سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na darasa yetu tumeanza nayo katika mwezi wa Ramadhani, na tumefika katika aya inayosema Maliki Yaumiddin. Tukaona maelezo yake kuhusiana na tafsiri ambazo zilikuwa zimekuja katika aya hiyo, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika aya inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunakuabudu na wewe tu ndiye tunakuomba msaada. Wa qawluhu, na kauli yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ai maana yake nakhusuka, tunakuhusisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wahdaka, peke yako, bila ibadati, tunakuhusisha kwa ibada, wal isti'ana, na vile vile tunakuhusisha kwa jambo la kutaka msaada, kwa maana wewe Allah peke yako ndiyo tunakufanya kwamba umehusika katika jambo la kukuabudu wewe tu, na wewe Allah ndio ambaye tunakuhusisha na kwamba wewe ndio maalum katika jambo la kutaka msaada. Wanasema lianna taqdima al-ma'mul, kwa sababu jambo la kufidisha au jambo la kutanguliza yule ambaye anafanywa kitendo, kwa sababu lugha ya Kiarabu ilikuwa ije iseme na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, yani tunakuabudu wewe na nakuomba msaada wewe, yani ile iyyaka iwe ni yenye kuchelewa na naabudu iwe ni yenye kutanguliza, kwa sababu katika mjengeko wa kawaida wa lugha ya Kiarabu inakuwa kwamba kwanza kinatangulia kitendo, kisha anatangulia fa'il, kisha anatangulia mafuulun bihi. Lakini kwamba mafuulun bihi au maamulun bihi ametangulizwa, kuonyesha kwamba ikiwa katika hali kama hiyo wanasema yufidu alhasra, inafidisha kufupilizika, maana yake kitendo hicho hastahiki kufanywa mwingine yoyote isipokuwa ni Allah tu subhanahu wa ta'ala. Ndio ikaja katika afsahu lugha, ikaja maneno Allah kayaweka maneno hayo akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiyo tunakuabudu na wewe tu ndiyo tunakuomba msaada. Wa huwa ithbatu alhukmi lilmadhkur, nayo ni kuthibitisha ile hukumu ambayo kwa imetajwa kwamba Allah yeye ndiyo ambaye anastahili kuabudiwa peke yake. Wa nafyuhu amma adahu, na vile vile kuikanusha hukumu hiyo kwa yule mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaannahu yaqul, kama kwamba Allah anakusudia kusema katika maneno hayo, naabuduka wala naabudu ghairaka, tunakuabudu wewe na wala tumwabudu mwingine asiyekuwa wewe. Wanastainu bika, na tunakutaka msaada wewe, wala nastainu bighairika, wala hatutaki msaada kumtaka msaada mwingine. Waqaddama alibadata ala alisti'ana, na Allah akatanguliza ibada juu ya tamko la isti'ana, maanake akasema iyyaka na'budu, hiyo ni ibada, akatanguliza tamko la Ibada kuliko tamko la isti'ana. Wanasema kwamba mimbabi ni katika mlango takdimi al-aam ala al-khas, ni katika mlango wa kutanguliza kitu ambacho kilichokuwa kimekusanya maana ya vitu vyote juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimekusanya maana hususia au maalum, kwa sababu isti'ana, jambo la kutaka msaada, ni katika ibada, lakini kwanza ameleta kiujumla kwamba tunakuabudu wewe, kwa maana ibada zote, kutaka msaada, kutoa sadaka, kufunga, kuhiji, kutoa zaka na ibada nyinginezo za kusoma Qur'ani, zote hizo zinaingia katika tamko la al-ibada, lakini al-isti'ana baadaye ikaja kuhusishwa. Wa ihtimaman bitaqdimi haqqihi ta'ala, na vile vile kutilia umuhimu katika kutangulizwa ile haki yake Allah subhanahu wa ta'ala ala haqi ibadihi, juu ya haki za waja wake ambao walikuwa wametangulia. Wal ibadatu, na tamko la ibada, ismun ni jina aljami' ambalo kwa limekusanya, ismun jami'u ni jina ambalo kwa limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, yote yale ambayo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala na anayoyaridhia. Kwa hiyo kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na anakiridhia, basi fahamu kwamba hiyo ni ibada. Kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda akiona waja wake wanayafanya, na anapenda akiona waja wake kwamba wameshikamana nayo mambo hayo. Kadhalika kuna mambo ambayo Allah anayachukia endapo kwamba atawaona waja wanayafanya matendo hayo. Kwa hiyo kila ambacho Allah anachokipenda na kila ambacho Allah anachokiridhia, fahamu kwamba hicho kinaingia katika mlango wa ibada. Kwa hiyo tamko la ibada ni ismun jami, ni jina ambalo kwa limekusanya lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu, yote yale ambayo Allah anayapenda na anayaridhia, min al-a'mali wal aqwal, katika matendo na kauli. Kwa maana matendo yote ambayo mja atakayoyafanya na matendo hayo akawa yameamrishwa na Uislamu na akawa yameelekezwa na Uislamu, basi matendo hayo Allah anayapenda, na kauli zote ambazo zimeamrishwa na Uislamu na zimetekelezwa na Uislamu, kauli hizo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda. Na ifahamike kwamba wanadamu kila ambacho wanachokizungumza basi kimehifadhiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwa maana mwanadamu hatamki tamko lolote lile isipokuwa mbele yake kwamba kuna raqibun atid, kuna malaika ambao wanaandika, wanahifadhi yale maneno. Kwa hiyo mtu akivurumisha neno lolote lile, akitamka neno lolote lile, basi afahamu kwamba neno hilo linaandikwa. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala katika sakratil mauti yake, wakati yupo katika sakratil mauti alikuwa anaumwa, na mtu bila shaka akiumwa atakuwa kuna hali ambazo zinamtokezea. Miongoni mwa hizo kuguna, yani ile kuwa anaguna anaweseka. Basi akasikia mmoja katika maulama waliokuwa mmoja kumtembelea pale akasema hata mguno vile vile unaandikwa. Kwa hiyo ile hofu yake ya kuogopa kwamba ule mguno usije ukahesabika vibaya mbele ya Allah, akaacha kuguna, akaacha kufanya nini? Kuguna, kutokana na kumsikia mmoja katika maulama wakubwa katika mashehe zake kwamba alimsikia akisema kwamba mpaka mguno vile vile unaandikwa. Kwa hiyo akaacha jambo la kuguna. Kwa hiyo ifahamike kwamba mtu atakachokisema atakikuta kimeandikwa. Kwa hiyo matendo na kauli zote ambazo zinazomridhisha Allah, basi hizo zinaingia katika ibada, dhahiratan wa batina, zilizokuwa za dhahiri na zile ambazo zilizokuwa za batin. Za dhahiri zinaandikwa na za batin vile vile zinaandikwa, kwa maana zile za dhahiri zinaandikwa na za siri vile vile zinaandikwa. Wal isti'anatu, na tamko la al-isti'ana, huwa al-i'timadu ala Allah ta'ala, kutaka msaada maana yake ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi jalbi al-manafi', katika jambo la kuleta manufaa. Kila ambalo wewe unataka ufanikiwe, labda wasoma wewe wataka ufanikiwe, basi unatekana katika jambo lako hilo la kusoma mtegemee Allah, yeye ndio ambaye atakayeweza kukufanikisha katika kule kusoma kwako.
Wewe wataka kuoa, basi katika jambo la kuoa kwako unatakikana kwamba umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika lile jambo ambalo la kutaka kuoa kwako. Jambo hilo litapelekea kwamba ufanikiwe katika wepesi ambao ulikuwa mkubwa. Unataka kusafiri, basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah afanyie wepesi ile safari, basi utapata wepesi. Mja anaumwa, basi amtegemee Allah, yeye ndio ambaye atakayempa ponyo. Kwa maana katika kila hali ambazo mja aliyokuwa yuko nazo anatakikana kwamba amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na amuombe Allah jalla jalaluhu, basi atapata wepesi ambao ulikuwa mkubwa sana. Na hiyo ndiyo isti'ana, na huko ndiko kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-i'timadu ala Allah ta'ala ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi jalbi al-manafi', katika jambo la kuleta yale manufaa, wa daf'i al-madar, na kuzuia madhara. Mtu anaumwa anataka aondokane na maradhi, amuombe Allah amuondoshee maradhi. Kuna maadui wanamwandama, ajielekeze kwa Allah, amuombe Allah ili yeye awe katika hifadhi ya kuzuiliwa na yale madhara. Mafiqatin bihi, pamoja na ukweli ambao ulikuwa unapatikana kwa mja huyo. Kuna baadhi ya waja wao wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, usiku na jioni, lakini baada ya kushakumwelekea Allah wanaingia na sehemu nyinginezo katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa watu ambao walikuwa wanamkera Allah, wanamshirikisha Allah. Wao wanakwenda kutizamia mambo yao, wanakwenda kwamba watatuliwe shida zao. Sasa watu hawa zile ibada zao hazitokuwa ni zenye kubalika, na kule kumwomba kwao Allah hakutokuwa ni kwenye kubalika. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekataza jambo la kushirikishwa yeye, na jambo hilo Allah halitaki kabisa. Na Allah amesema katika hadithi al-Qudsi, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi, mimi nimetoshelezeka, sihitaji mshirika. Man amila amalan, akasema yeyote ambaye atakayefanya matendo, wa ashraka ma'i ghairi, na akamshirikisha mwingine pamoja na mimi katika hiyo ibada, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha na nani? Na mshirika wake, nitamwacha na ile shirki yake. Kwa maana ile shirki yake alikuwa anaifanya na yule ambaye alikuwa anamshirikisha pamoja na Allah ndiyo ambaye atakwenda kumlipa mbele ya Allah. Kweli ataweza kumlipa kiumbe mwenzake mbele ya Allah? Haitowezekana jambo hili, kuonyesha kwamba mtu huyu atakuwa katika hasara, hasara ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu akiwa kwamba yeye anataka manufaa yoyote yale, anataka kwamba apate faida katika jambo lolote lile, basi amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka kwamba yeye ajiepushe na shari, awe mbali na shari, awe mbali na kila aina ya mabalaa, basi amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kupatikana ukweli ndani ya moyo wake, fi tahsili dhalika, katika kupatikana kwa jambo hilo. Walqiyamu bilibadati walisti'anatu bihi, na jambo la kusimamia ibada, ikawa kwamba mtu amesimamia ibada akawa anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, walisti'anatu bihi, na kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Huma, mambo mawili hayo, wasilatu lisaadati alabadiyya, ndiyo njia ambayo itakayompelekea mja apate utukufu wa milele. Ikiwa mtu amesimama kiudhati katika ibada, anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli kabisa, na vile vile akifikwa na jambo anamwelekea Allah jalla jalaluhu kiukweli kabisa, basi akiwa ameipita njia hiyo afahamu kwamba hiyo ndiyo njia ya kupata utukufu wa milele. Wanajatu, na vile vile ndiko kuokoka huko, min jamii shururi, kutokana na shari zote. Kwa maana shari zote mja akiwa ameshikamana na ibada, ikiwa mja ameshikamana na jambo la kumtaka msaada Allah, atakuwa mja huyo ameepukana na kila. Fala sabila ila najati illa bilqiyami bihima, hakuna njia ya kuokoka isipokuwa kushikamana na mambo mawili hayo. Mja haitowezekana yeye kupata uokovu, mja haitowezekana yeye kuweza kufanikiwa katika hii dunia na akhera endako, isipokuwa lazima awe ni mwenye kushikamana na mambo mawili hayo. Jambo la kwanza, ashikamane na ibada ipasavyo, kadhalika ashikamane na jambo la kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa innama takunu al-ibadatu ibada, na kwa hakika si vinginevyo isipokuwa imekuwa ibada kuwa ni ibada, idha kanat ma'khudhatu an rasulillah, itakapokuwa kwamba ibada hiyo inachukuliwa kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo ibada ambayo mtu anaifanya, ibada yako yoyote ile ambayo unaifanya, basi lazima ibada hiyo iwe inatokana na nani? Inatokana na mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana ibada haitokubaliwa mbele ya Allah kama mtu labda akaonekana yeye anaswali, swala yako unaoswali ujigeze swala hiyo kwamba uifate ile swala ambayo alifundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafunga wewe Ramadhani, funga yako ya Ramadhani ufate ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Wahiji wewe wenda Maka kuhiji, hija yako ufanye kama vile ambavyo alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoa zaka wewe, zaka yako iwe inaenda sambamba na vile ambavyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika jambo la kuoa, basi kuoa kwako kuwe kumefuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuzika kwako kuwe kunafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hali zote ambazo mja anazozifanya ziwe zinakwenda katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo itahesabika kwamba ni ibada. Lakini leo ukiangalia watu wengi sana wako mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dini amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiyo akatufikishia dini hii. Kwa maana masahaba ambao walikuwa wameishi pamoja na Mtume, wao walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakachukua yale ya Mtume na wakayapokea yale ya Mtume, baadaye na wao wakawafikishia wengine, na wale wengine ambao walikuwa wamefikishiwa yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wakawafikishia wengine, na wengineo wakawafikishia wengine, mpaka tukafikia sisi, tukaja duniani na sisi tukayapokea yale, na sisi natekana yale ya Mtume tuyafikishe kwa vizazi ambavyo vitakapokuja, na vizazi vitakapokuja inatekana wao vile vile wayafikishe kwa wale wengine. Na haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mengi, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mambo mengi katika kila hali ya mwanadamu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha kuvaa kwako nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha uvae vipi nguo, uanze mguu wa kulia umalizie mguu wa kushoto, uanze mkono wa kulia umalizie mkono wa kushoto. Na unapovua nguo uvue vipi nguo, uanze mguu wa kushoto umalizie mguu wa nini, wa kulia. Mwingine anaweza akashangaa, sasa vipi nianze mguu wa kulia mguu wa kushoto wakati wa kuvua, na nianze mkono wa kushoto wakati wa kuvua, na wakati kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda yeye kuanza mambo yake mkono wa kulia, ndivyo alipofundisha hivyo. Na ukiangalia hikma yake utaiona. Kama viatu mfano umeambiwa uanze kuvua nini, mguu gani? Wa kushoto. Maana yake kwa mfano umekuja zako msikitini wewe hapa unamtafuta mathalan Sheikh Saidi, Sheikh Saidi hayupo, tumefahamu, fika hapo nje hapo Sheikh Saidi hayupo, ushavua mguu wako wa kushoto pale kiatu, ushavua mguu wako kushoto, anakuambia mtu kwamba Sheikh Saidi hayupo au mtu fulani hayupo, manake ndio nimemjia yeye hapa na yeye hayupo. Sasa basi wacha. Kwa hiyo huna haja tena kwamba ukimalizie kile kiatu kilichokuwa cha mguu gani wa kulia, bali kile cha mguu wa kushoto uliokivua utakirejesha tu moja kwa moja. Sijui umefahamu hekima yake eh? Yaani kwa maana kile cha mguu wa kushoto utakirejesha tu, huna haja tena kwamba ukimalizie kile cha mguu wa kulia. Lakini unapovua mguu wa kulia mwanzo, ina maana kama umeambiwa hayupo, ina maana kwamba ukimalizie cha mguu gani wa kushoto, akisha baadaye uanze tena cha mguu wa kulia, urejeshe tena mguu wa kushoto. Kwa hiyo unatekana kwamba ukivua kama nguo kama kiatu, basi uvue kwa mguu wa kushoto, akisha umalizie mguu wa kulia. Na ukitaka kuvaa unaanza mguu wa kulia unamalizia mguu wa kushoto. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha mafundisho yake kwamba vile vile unapovaa nguo basi useme bismillah, yani unapovaa nguo useme bismillahi alladhi kasani hadha thawbi warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Katika baadhi ya riwaya imekuja alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawbi warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Kwa maana useme dua hiyo kumshukuru Allah, useme alhamdulillahi alladhi, namshukuru Allah ambaye kasani hadha thawbi, alionivisha mimi nguo hii, warazakanihi, na akanuruzuku, min ghairi hauli minni, Sina uwezo unatokana kwangu mimi wala kuwa wala nguvu, kwa maana unaegemeza mambo yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika unapovua nguo, Mtume swalla sallam amefahamisha mafundisho maalum, kwa maana useme bismillah, ni tamko fupi kabisa, useme bismillah unapovua nguo. Mtume swalla sallam anasema mtu ambaye atakayesema tamko hilo wakati wa kuvua nguo, basi inakuwa ni stara ya kiumbe wa jini, anakuwa hamuoni, kiumbe mbaya anakuwa hamuoni, kwa maana majini wale wanakuwa hakuoni. Utakaposema kwamba bismillah, majini wote wanakuwa hakuoni, lakini ikiwa kwamba hujasema bismillah wakati wa kuvua nguo, ina maana majini wanakuchungulia. Sasa tuliwahi kuulizana kwamba katika darsa zile, sijui watu wangapi washachunguliwa na majini. Bila shaka wengi, kwa sababu mtu ana shetani ankusaulisha, shetani ankusaulisha ili afanye nini? Akuchungulie. Na akishakuchungulia kama akakupenda yeye ni mwanamke, basi tena ndo mtu huyo anaonekana hataki kuoa kabisa. Umri unakatika, unasogea mbele, miaka na 40, 80, vipi kuoa? Mimi habari hizo sitaki hata. Watu wengine wanamuona kama mcha Mungu yule, kumbe wala sio mcha Mungu. Kumbe ana kiumbe ambaye mwanamke tayari yeye anakutana naye usingizini, anafanya naye tendo la ndoa na anamtisha yule kiumbe, nikusikie wewe ukubali kuoa, kama mimi sitokuua. Na ikiwa mwanamke kwamba yeye amevua nguo kisha kwamba hakusoma ile dua na jini aliyoko pale wa kiume anampenda, kwa hiyo mwanamke huyo hataki kusikia habari kabisa za kuolewa. Kwa hiyo na yeye akitajua habari za kuolewa, anawezekana kwa wakati ule amekuja mchumba pale akakubali vizuri, lakini akiamka siku ya pili tu anasema mimi sitaki kuolewa kabisa. Wewe si jana ulikubali, ulisema kwamba tayari uko tayari, mbona leo una ghairi? Mimi sitaki habari hizo. Kumbe usiku wake alikuja kiumbe akamtisha, akamwambia wewe ukikubali kuolewa mimi nakuua. Na mtu ashasikia kuuliwa, basi tena hapo anakataa moja kwa moja. Sasa kila sehemu Mtume swalla sallam amefahamisha mafundisho yake. Kwa hiyo haya mafundisho mtu ambaye atakayekuwa ameshikamana nayo, basi huyu ndio ambaye anahesabika kwamba yupo katika ibada ambazo zilikuwa sahihi. Na huyo ambaye alikuwa yeye hajashikamana na mafundisho ya Mtume swalla sallam, akawa anafuata akili zake au anafuata akili za watu vile ambavyo alivyomuelekeza, na hali ya kuwa Mtume swalla sallam amemletea ujumbe utokao kwa Mola wake, yeye akawa ni mwenye kupuza, basi huyu haisabiki kwamba yeye yupo katika ibada, hata akionekana anafanya ibada haya na yale, lakini ikawa zile ibada zake haziendani na ibada za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa katika watu ambao walikuwa wamekula hasara. Kwa hiyo huu ni msingi mkuu katika misingi mikuu miwili, kwa maana mtu ibada yake kwamba anasema wa innama takunu ale ibada, na kwa hakika si vinginevyo inakuwa ibada, ibadatun kuwa ni ibada, ibadatan kuwa ni ibada, idha kanat ma'khudhatun an rasulillah, itakapokuwa kwamba ibada hiyo inachukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, maqsudan bihi wajha Allah, tena ibada hiyo akawa anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiangalia maneno hayo kunapatikana misingi miwili mikuu. Msingi wa mwanzo al-ikhlasu, ibadatu lillah. Msingi wa mwanzo kuzitakasa ibada zote kumkusudia nani? Kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuswali kwako, kufunga kwako, kuhiji kwako, kufanya matendo yako, kusoma kwa Qur'ani, kusomesha darsa, kusikiliza darsa na mengineyo yote ambayo katika mambo ya kheri, basi uwe unayafanya kwa kumkusudia Allah jalla jalaluhu, kwa sababu watu watakuja siku ya kiyama, wataletwa siku ya kiyama, wakishakuletwa siku ya kiyama, mtu ataonyeshwa matendo yake. Wewe ulifanya matendo haya, je, haya matendo uliyafanya kwa ajili ya nani? Atasema, ya Rabbi, mimi matendo haya niliyafanya kwa ajili yako. Allah atamwambia, kadhabta, umesema uongo. Wewe umeyafanya matendo haya kwamba pasemwe kwamba kule duniani kama labda ulikuwa ni mwalimu kwamba wewe unajua, basi pengine kusema huko duniani kwamba wewe unajua. Baadaye Allah atatoa amri kwamba huyo mtu aingizwe motoni, ataburuzwa kifudifudi, ataingizwa motoni. Na kadhalika atakuja mtu ambaye alipigana jihadi, alitoa katika njia ya Allah mali nyingi, lakini kumbe alitoa yeye paseme kwamba yeye ni nani, mkarimu, mtoaji na vitu kama hivyo, basi akifika akhera anakuwa hana la kijambo. Kwa hiyo lazima msingi huu wa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni msingi ambao mtu anauchunga, na ni msingi ambao shetani hakubali kabisa wewe Muislamu uwe nao. Anafanya bidii, anakuendea juu chini ili akuondoshe katika msingi huo, kwamba wewe ukifanya ibada labda umuonyeshe rafiki yako, labda Akuone rafiki yako kwamba na wewe umeingia msikitini, labda akuone huyu akuone yule, anakuletea mawazo shetani kwamba haya na yale, ili akufisidi, ili akuharibie ule msingi ambao ulikuwa mkuu wa kumkusudia nani? Kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wakati mtu anaingia katika ibada, anaingia katika swala, anaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini labda akasikia akaja kiongozi fulani, basi ataswali kwa khushui kubwa ili kiongozi afanye nini? Amuone pale, na kwa pengine huenda akatoa nini, huenda akatoa msaada. Kwa hiyo ule msaada ukitoka, basi aonekane kwamba yeye ameswali kwa khushui, apewe mwanzo yeye. Sasa shetani tayari ule mtu kashamfisidi. Kama kuna siku moja, yani watu waliswali magharibi kama hivi, baada ya kuswali watu wakatoka msikitini, lakini baada ya kutoka wakabakia wazee. Mara nyingi wazee ndio wanabakia wapi? Wanabakia msikitini pale, mtu asubiri swala isha, arudi zake wapi? Arudi zake nyumbani. Sasa Bakhresa, Allah muhifadhi na mkunjulie zaidi na zaidi, basi akapita katika ule msikiti pale, kupita akakuta wazee pale, akagaia 5,000 5,000, wagaia 5,000 5,000 pale, na kwa bahati wengine waliona kwamba kama kuna kitu, wakaingia akagaiwa na wao 5,000 5,000. Habari zikaenea mtaani kwamba alipita Bakhresa akaelekea juu huko, lakini inaonekana kwa ule mwelekeo wa kuelekea huko atarudi atapita hapa, lakini amegawa 5,000 5,000 kwa sababu msikitini kulikuwa kuna watu na vitu kama hivyo. Sikilizie swala ya Isha, yani msikiti ulijaa na ulifurika, na kila mtu anasema unanibana, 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 unanibana. Yani walikuwa waswali nao siku hiyo walifanya waliswali, yani wakaonekana wamejaa msikitini, kwa sababu wamesikia kwamba Bakhresa atarudi huko, atapitia tena pale, atagawa pesa swala Isha. Sasa watu wakajazana, kumbe hata hakupita, lakini watu wakaja. Sasa je, wale waliokuja kwa ajili ya kusubiri ile 5,000 5,000 kweli wamekuja kwa ajili ya Allah? Hawakuja kwa ajili ya Allah, wamekuja kwa ajili ya nini? 5,000. Wakajazana misikitini, wakafurika misikitini. Sasa wao hawakuja kwa ajili ya Allah, bali wamefuata 5,000. Lakini mtu ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya Allah, huyu ndo ambaye anakuwa ameupata ule msingi mkuu wa ikhlas, wa kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa shetani anakuwa anauendea mbio msingi huu, hakubali kabisa kwamba kumuona mja anao msingi huu, bali anamfisidi. Yani inawezekana hata mtu akawa anamfanyia wema mzazi wake, basi anakuja anamchezea, hebu omba dua hichi kizee kife tena, maanake wewe unafanya peke yako, wale wenzako wapo, kwani umezaliwa peke yako wewe? Nimefahamu. Anakujia na mawazo kama hayo. Sasa wewe anapokujia mawazo hayo, inatakikana kwamba uyapangue mawazo hayo, inatakikana kwamba umlani shetani ili asikufisidi, ili asikuletee mawazo ambayo yalikuwa mabaya. Kadhalika msingi wa pili, msingi wa mutabati rasul, msingi wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni misingi inaendana, hii misingi miwili inaendana, nguzo mbili hizi zinaendana. Haitokubalika nguzo moja ikiwa mtu amekosa nguzo nyingine, lazima nguzo zote zipatikane. Kwa maana mtu akifanya ibada akawa na nguzo moja tu katika hiyo, au na msingi mmoja tu katika misingi hiyo, msingi mwingine ameukosa, haitokubalika ibada yake. Labda yeye amefanya ibada, lakini ibada hiyo hajaja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada hiyo haitokubalika, hata ikiwa kwamba amefanya kwa nini? Kwa ikhlas, au kwamba yeye amefanya ibada ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amekosa nini? Amekosa ikhlas. Kwa hiyo ikiwa amekosa ikhlas, ibada hiyo ndio nini? Haitokubalika. Lazima papatikane ikhlasi na lazima papatikane kwamba mutabati rasuli, kumfuata mtume katika ile ibada ambayo uliokuwa wewe unaifanya. Ndio anasema fabihadhaini al-amraini, kwa mambo mawili haya takunu ibadatu, ndiyo inakuwa ibada. Wa dhikru al-isti'ana, na kutaja tamko la isti'ana baada ya ibada, baada ya tamko la ibada, ma dukhuliha fiha, pamoja na kuingia ndani yake, kwa sababu isti'ana, kumtaka msaada Allah, ni ibada vile vile, lakini imetajwa peke yake isti'ana baada ya kutajwa tamko la ibada. Anasema lihtiyaji lahi lihtiyaji la abdi fi jamii ibadatihi, kwa kule kuhitajia mja katika ibada zake zote, ila isti'anatin billah, katika jambo la kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu in lam yu'inhu Allah, fa innahu in lam yu'inhu Allah, ikiwa kwamba huyu mja Allah hatompa msaada wake na hatosaidiwa na Allah huyu mja katika hizo ibada anazozifanya, Basi haitowezekana mja huyo kuweza kuyapata yale ambayo anataka. Ndio anasema fa innahu in lam yu'inhu Allah, kwamba huyo mja ikiwa kwamba hatopewa msaada na Allah, lam yahsul lahu ma yuriduhu min fi'li al-awamir, hapatopatikana kwa mja huyo yale ambayo anayotaka katika kutekeleza zile amri. Wewe unaswali, umeambiwa uswali hii swala, ikiwa unamtaka Allah msaada, na ndio maana Allah ameweka maneno kwa kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam inaposomwa adhana, pale muadhin anaposema hayya ala sala, wewe unataka useme vipi? La haula wala quwwata illa billah. Useme la haula wala quwwata illa billah. Maana yake hakuna uwezo wala nguvu isipokuwa kwa nani? Kwa Allah. Kwa maana hakuna hila wala uwezo wala nguvu isipokuwa kwa Allah. Nini maana yake? Maana yake kwamba unamtaka Allah msaada akupe uwezo na nguvu ya kuelekea hiyo swala, kwa sababu njooni katika swala wewe unasema la haula wala quwwata illa billah, maana yake unamtaka Allah msaada akuwezeshe, akupe taufiki ya kuiendea hiyo ibada na uwe ni mwenye kuitekeleza vizuri hiyo ibada. Kwa hiyo mja ikiwa kwamba hatopewa msaada na Allah subhanahu wa ta'ala, haitowezekana kwake yeye kuweza kutekeleza yale ambayo aloamrishwa mja huyo. Kadhalika vile vile haitowezekana kwa mja huyo wajtinab, na kujiepusha nawahi, yale makatazo ambayo mja huyo alikuwa amekatazwa. Na aya hii maulama wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanasema ayatun adhimatul qadr wal ma'na wal maghza fi a'zami sura wa ashrafiha suratul Fatiha allati ja'alaha Allahu ta'ala ummal kitab. Asema kwamba aya hii ni aya ambayo ilikuwa kubwa sana, na maana yake ni maana ambayo ilikuwa kubwa, ipo katika sura ambayo ilikuwa kubwa na sura ambayo tukufu, suratul Fatiha. Na sura hiyo Allah ameijalia akaita jina, akaita Ummul Kitab. Ummu maana yake mama, mama wa kitabu. Yani suratul Fatiha jina lake jingine inaitwa mama wa kitabu, kwa maana ukifungua msahafu tu sura ya mwanzo ambayo unakutana nayo nini? Ni suratul Fatiha. Akesha kwamba sura hiyo katika kila siku Muislamu anaisoma zaidi ya mara tano, ikiwa huyu Muislamu anaswali swala za sunna vile vile, ikiwa huyu Muislamu anaswali swala za nini? Za sunna. Lakini ikiwa haswali swala za sunna, anaswali swala za faradhi, basi kwa siku anaisoma mara ngapi? Mara tano. Kwa maana katika swala ya asubuhi anaisoma, na sio kwamba mara tano, bali katika hiyo swala ya asubuhi kuna rakaa kwanza, rakaa mbili. Kwa hiyo amesoma mara ngapi? Mara mbili. Ukija swala ya dhuhuri na rakaa nne, kwa hiyo ataisoma mara nne, mbili na nne zimekuwa ngapi? Sita. Ukija swala ya alasiri nne, sita na nne 10. Ukija swala ya magharibi na rakaa ngapi? Tatu, 10 na tatu 13. Ukija swala ya isha ina rakaa nne, kwa hiyo 13 ukiunganisha na nne 17. Kwa hiyo mtu kwa siku suratul Fatiha anaisoma mara 17. Suratul Fatiha mtu kwa siku anaisoma mara 17 ikiwa kwamba anaswali swala za faradhi. Lakini ikiwa anaswali swala za sunna vile vile, basi ataisoma zaidi ya mara 17. Ataisoma zaidi ya mara 17. Kwa hiyo ni sura ambayo ilikuwa muhimu sana, na mtu ambaye alikuwa hajui kusoma sura Fatiha haifai kwamba mtu huyu kuweza kuswalisha, kwa sababu ni sura ambayo mtu anatakana ifahamu, ni sura ambayo inatakana mtu ifahamu. Kuna watu walitoka siku moja wakenda sehemu huko za vijijini huko, basi akamkuta imamu yeye anawasalisha watu kwa tamko la salamu alaykum, anaingia katika swala salamu alaykum, anarukua salamu alaykum, anakuja katika ididali salamu alaykum, anakwenda katika sijida asalamu alaykum, katika kila sehemu yeye asalamu alaykum asalamu alaykum, mpaka swala inafanya inamalizika, yeye asalamu alaykum asalamu alaykum. Sasa wale ambao walikuwa wamefika katika sehemu ile ikabidi kwamba waelimishe, na huyo ndo anaonekana ndo shekhe wao pale, yaani huyo shekhe wa salamu alaykum huyo ndio shekhe wao pale katika kile kijiji. Kwa hiyo wao wakaona kwamba huyu ndio shekhe wetu kwa sababu anajua salamu alaykum. Kwa ikabidi pale afanye nini? Aeleweshwe, afahamishwe kwamba swala iswaliwe hivi, bali akafahamishwa vile na akaandikiwa yale matamko na akaelimishwa. Baada ya kujua, wale watu wakaondoka pale, kwa sababu alikwenda kama ziara tu kutembea. Kadhalika vile vile kuna baadhi ya vijiji kuna watu wanawakuta kwamba ni mashehe, lakini wa mashehe yani kwamba swala zile mtihani sana wanapoziswali. Sura Fatiha hawajui kabisa, Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa mtihani. Kwa hiyo sura hiyo lazima mtu ajue, ndio yeye aingie katika ibada swala na swali vizuri. Na sura hiyo huwa kunapita mazungumzo maalum baina ya Allah na mja wake, kwa maana pale ambapo mja anapokuwa anaswali yeye, basi huwa kunapita mazungumzo maalumu ambayo mazungumzo hayo Allah anayapitisha kwa mja huyo. Sasa ikiwa wewe hujui sura hiyo, ina maana unakosa mazungumzo hayo ya kuzungumza baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hii imekusanya, asema wahuma, asema kwamba aya hii imekusanya ibada mbili kuu, kwa maana imekusanya ibada na imekusanya isti'ana, na ndani yake kwamba katika aya hii kuna kuhusishwa msaada ambao msaada huo hatakiwi mwingine yote isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qala ta'ala, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia zilizonyoka, kwa maana tuongoze sisi katika njia ambayo ilikuwa imenyoka. Ay dullana, tujulishe sisi, wa arshadana, na tuongoze, wafakana ila siratil mustaqim, na tuwafikishe sisi kuelekea katika njia ambayo ilikuwa imenyoka. Na hii sirati, wako baadhi ya maulama wanaosema kwamba sirat ni njia ambayo ipo huko akhera, ambako watu wanakofanya nini, wanakoelekea. Kwa maana sirati ipo huko akhera ambako watu wanakoelekea huko, kwa maana wanakokwenda mbele ya Mola wao, njia hiyo ipo huko. Na wako ambao wanaosema kwamba hiyo sirati kwa maana ni njia ambayo mja atakayoifuata ya kumwelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ndiyo njia ya sirat. Kwa hiyo mtu akiifuata njia hiyo anakuwa katika pahala ambako palipokuwa pazuri. Kwa hiyo wewe unapomuomba Allah, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka, kwa maana wa huwa tariqun wadih, nayo ni njia ambayo ilikuwa wazi, almusilu ila Allah, njia ambayo yenye kumfikisha mja kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila jannatihi, na njia ambayo itakamfikisha mtu kumuingiza peponi. Wa huwa maarifatul haqi, nayo njia yenyewe ni kutambua haki, wala amalu bihi, na kufanyia kazi hiyo haki. Haki ukisha kuifahamu kwamba hili ni jambo la haki, hili ni jambo la sawa, basi wewe unatakana kwamba ulifanyie kazi jambo hilo. Hata ukiliona jambo hilo watu wengi wanalipinga, hata ukiliona jambo hilo watu wengi hawalitaki, lakini wewe jambo hilo umeelekezwa ima katika Qur'ani au katika sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unatakana kwamba jambo hilo wewe uwe ni mwenye kulifanyia kazi, na wewe ukilifanyia kazi jambo hilo utakuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah, na ukijikurubisha kwa Allah, Allah atakuwa karibu na wewe na atakupa yale ambayo unayotaka na atakuepusha na yale ambayo wewe ulikuwa una hofu nayo na umechukua tahadhari nayo, kwa maana Allah atakuwa ni mwenye kukunusurisha na mambo hayo. Fahdina ila sirat, kwa hiyo tuongoze sisi kuielekea njia. Wahdina fi sirat, na tuongoze tukiwa ndani ya njia. Falhidayatu ila sirat, basi kuongozwa kuielekea njia, anasema luzumu dini lislam, ni mja kulazimiana na dini ya Uislamu, kwamba huyu Muislamu anatakana kwamba yeye ajitahidi ashikamane na Uislamu, afungamane na Uislamu, ahakikishe kwamba yeye matendo yake yote, maisha yake yote anaufuata Uislamu, akiwekwa popote pale ambapo atakapokuwekwa na akikuwepo popote pale atakapokuwepo, basi ajitahidi autekeleze Uislamu. Asiseme kwamba sasa hivi watu mtaani mimi hawanioni hapa, wacha niyafanye yale ambayo nafsi yangu inapenda. Kuna baadhi ya watu wao, yani wao wanafanya ibada wakikuwepo tu na wale watu ambao wanawajua, lakini akiwa kwamba hakuna wale watu ambao wanawajua, basi hapo yeye ibada anazika mbali na haswali mja huyo wala hafungi. Inaingia Ramadhani tu anaona Ramadhani hiyo inakuja, Hapa watu wote wanafunga. Kwa hiyo yeye anachukua tiketi, anaenda zake kama daa au sehemu ambayo anajua kwamba watu wanakula kama kawaida mchana, wala hawaulizi. Kwa hiyo yeye anaingia anajichanganya na watu wale, basi yeye anasema hapa mimi sionekani wala sijulikani. Wewe hakuna kiumbe anokuona, lakini fahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na hakifichikani kwake yeye Allah chochote kile. Kwa hiyo unajihangaisha bure tu, bali wewe popote pale ambapo utakapokuwepo unatakikana kwamba ujielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushikamane na yale ya dini ya Uislamu. Ukiwa uko peke yako, basi usije ukasema kwamba sasa watu wanioni hapa, wacha amenifanye maasi, au kwamba vishawishi tofauti tofauti vinatokezea baadhi ya wakati kwamba wanawake wanamshawishi mtu, yani mtu akiwa kwamba hajashikamana na dini anakwenda mtu huyo anachukuliwa na vishawishi vya nini, vya wanawake. Kuna mmoja yeye alitoka hapa akaenda zake Dar es Salaam kwenda kusoma chuo, na daa walofika daa amejua daa ikoje, namna lile jiji, namna lilivyokuwa lina maovu mengi. Sasa kufika kusoma chuo kule, chuo kikuu, yeye ni Muislamu, anajitahidi katika Uislamu, amefungamana na dini ya Uislamu kiukweli kabisa. Sasa watu wanaingia, kuna mahosteli yale kwamba vyumba vile vya vyuo. Kwa hiyo watu, mtu kaingia na mwanamke wake huyo, anamwambia yule mwenzake analala naye, nipishe kidogo, nataka nikidhi haja yangu, kwa maana nataka azini na yule mwanamke. Kwa hiyo watu wanazini, wanaingia hawa. Sasa wale wanawake wale wakasema, lakini huyu Mzanzibari mmoja huyu hatujampata sisi, kwa hiyo tutampataje huyu? Wakaona kwamba wamuundie mbinu, wakamfuata wakamwambia bana, wakamtafutia somo ambalo alikuwa anaperform vizuri hapo, ambalo yeye ni hodari kwa somo lile. Akamwambia bana, tuna maswali yetu ya somo fulani, tunataka uje tusolvie chumba nambari kadhaa. Basi yule akaona kwamba wenzake wa darasani ni kwenda kusolve tu, solve ya kawaida. Basi akamwambia basi sawa, hamna tatizo, saa ngapi? Saa fulani njoo. Baada ya kutoka meza swala ya Isha, basi akaenda yule baada ya kumalizika ule muda kwenda kuingia chumbani tu, wale wanawake walikuwa wawili, wawili watatu tu kama hicho. Akafunga wale wakafunga kile chumba, wakakikomelea, akamwambia leo sisi hatuna haja kusolviwa wala nini, sisi bana hapa tulikuwa tuna shida na wewe tu, yaani utukidhie haja yetu, maana sisi tushakwenda na watu wengi, lakini tuko na wewe hatujakupata, tunataka tukutoe shamba kwanza kidogo. Da. Sasa wewe katika mazingira kama hayo utafanyaje? Eh? Utalia sana au? Eh? Utaomba dua sana. Utaambia mcheni Allah. Eh? Imani inategemea. Eh? Na hakuna mtu yoyote anakuona katika wale anokujua. Pagumu. Basi yeye akamwambia da, imekuwa vizuri sana. Imekuwa vizuri sana hili jambo, mimi nilikuwa nalitafuta muda mrefu sana. Hili jambo hili nilikuwa nalitafuta muda mrefu, najua mimi mgeni huku. Sasa hili jambo mimi nalitafuta muda mrefu, lakini sasa wakati nyinyi kama kwelini, hadi nyinyi mko makweli, tuko makweli sisi. Ndio maana tukakuita ati hapa tumekufungia mlango. Sasa tuko uongo vipi hapa? Kaambia basi kama mko makwelini nyinyi tupangeni muda mwingine, kwa sababu mimi ile kuniambia tuje solve, mimi nikaona kwamba ni solving kweli. Kwa hiyo ndio wakabidi kwamba mimi nije sasa hivi mimi na interest ya kusolve tu, sina interest ya mambo hayo. Kwa hiyo tupangeni muda mwingine ili mimi nijiandae vizuri, akisha kwamba nije kwa ajili ya special jambo hilo, kwa sababu mimi nilisema nije wasolvie hapa kisha baadaye niwahi safari yangu nyingine. Lakini sasa kwa kuwa kwamba nyinyi mko nini, basi mimi kidogo nitakuwa shapata pia watu wa kupumzika nao. Akawarairai pale wale wanawake wakaingia. Akasema basi sawa, kama ni hivyo basi mfungulieni mlango. Wale wakamfungulia mlango. Mguu mmoja uko nje, wa pili uko ndani. Ndio ile kasatoa nje. Akamwambia mshike adabu zenu, iwe mwanzo iwe mwisho kujuana na mimi. Nyinyi mnaambia kuja kusolve, kumbe hamna kusolve moja. Iwe mwisho iwe mwanzo na mimi kujuana na mimi leo. Basi yeye akafunga mlango akaenda zake. Sifahamu. Lakini ungeambia mcheni Allah, muogopeni Allah, Allah amekataza, wangesikia wale? Wasingesikia. Lakini akajua hawa ni watu wa kidunia. Atumie tekniki ile ile jambo lao. Ajifanye kama na yeye anafanya, anataka lile jambo. Basi kwa sababu imani yake ni kubwa, kwa hiyo akatoka kwa njia ile.
Sasa hizi ni hali ambazo mtu anatakana kwamba achunge na shikamane na Uislamu popote pale ambapo atakapokuwepo. Sio kwamba akiwa katika mazingira kama hayo sema zari hilo la mental. Zari la mental tena ameniacha. Mimi hapo acha niingie tu. Baadaye tena kwanza sionekani na mtu. Akisha niache tu hivi. Na vijana na lugha zao yani. Nasema mimi tena niache hivi, siwezi kuacha mimi. Kwa hiyo mtu anaingia anafanya uzinifu, na mtu akifanya uzinifu pale anafanya uzinifu imani inakuwa inavuliwa. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mtu ambapo anapokunywa ulevi, anasema la yashrabu sharibul khamr hina yashrabu huwa mu'min, hanywi ulevi yule ambaye anakunywa ulevi na hali ya kwa yeye pale wakati anakunywa ulevi yeye akawa ni muumini. Wala yazni zani, wala hazini mzinifu hina yazni wa huwa mu'min, wala hazini mzinifu pale anapozini wakati anazini pale akawa yeye muumini, imani inakuwa inavuliwa pale. Sasa wakati imani pale inavuliwa, mtu akifa pale amekufa kifo kibaya. Na shetani ndio anaingiza waja kwenye maasi haya na yale, lengo na madhumuni kwamba watoe katika utiifu wa kumtii nani? Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na amechukua ahadi. Sasa mwingine anaweza kaja kushawishi kamshawishi kwamba wewe una ushamba tu na kadha. Wengine wameshawishiwa katika madawa kulevya, wala walikuwa hawalewi wao, lakini wamepata mshawishi wakashawishiwa wakaingia katika upande huo. Na wengineo walikuwa wala hawana habari za kufanya mambo ya uzinifu, lakini wameshawishiwa wakashawishika wakaingia katika mambo hayo. Sasa ni mambo ambayo mtu anatakana ajiepushe nayo, ajiweke mbali nayo, awe mbali nayo, tena nafsi yake ikataze kuikataza ambako kuwa kukubwa kabisa. Na vipi utaweza kujiweka mbali na wanawake? Wanawake ni viumbe hatari sana, kama vile ambavyo mwanamke anatakana awe mbali na wanaume ambao wanaweza kumuoa. Yaani usiwe rafiki zako wanawake. Kuna baadhi ya wanaume humu kwamba wao rafiki zake wakubwa wanawake, yaani yeye unaweza kumkuta sehemu amezungukwa na wanawake tele, yaani amezungukwa duara pale, na yeye ndio msemaji mkuu. Vipi shoga yetu anaitwa shoga, mwanamume lakini anaitwa shoga. Shoga yetu vipi za siku na hivi na hivi, nzuri tu na hivi na hivi, leteni habari, maana yake mmewamisi sana. Kwa hiyo tena hapo anapiga story na wanawake, ni jambo ambalo kwa hatari sana, halifai. Kadhalika vile vile usipendelee kukaa na mwanamke faragha, kwa sababu kitendo cha kukaa faragha, watatu anakuwa nani? Anakuwa shetani. Na haya ameyasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na baadhi ya kati mwanamke, yani ikiwa katika mazingira ya kusoma au mazingira ya ujirani au mazingira yote yale, anaweza kaja kwa kishawishi chochote kile, alimradi kwamba awe karibu na wewe, awe karibu na wewe, mwisho wa siku kwamba apate faragha na wewe, kisha utajaona tukakuvaa mwilini, yani wewe unamtema yeye anakuvaa mwilini, mwisho wa siku kwamba mtu tena anaingia katika uzinifu. Na uzinifu umekuwa ni mwingi sana katika miji yetu hii. Jambo la zinaa limekuwa ni kubwa sana, na watu tena mpaka wamelifanya jambo hilo kuwa ni jambo la kawaida, kwa maana mtu kuzini na mke wa jirani yake ni jambo la kawaida, mtu kuzini na mtoto wa jirani yake ni jambo la kawaida. Mtu anawezekana kwa pengine ametoka kwa adabu na heshima, amekwenda kuposa, basi anaweza akafanya nini? Akakataliwa. Lakini akisha kuzini naye, basi hapo utakuta watu wanafanya harusi haraka haraka. Watu wanafanya nini? Wanafanya harusi haraka haraka. Harusi ile, ndoa zile zinakuwa si ndoa ambazo zimekubalika kisheria ya Uislamu, kwa sababu yule anatakana mpaka azae ndio ndoa ifanye ifungishwe. Yaani yule akishapata ujauzito inatakana yule mpaka azae ndio ndoa ile ifungishwe. Lakini wanasema naficha nini? Wanaficha aibu. Sasa mnaficha aibu kwa viumbe, mbele ya Allah mtakwambia nini? Mnaficha aibu nyinyi mbele ya viumbe, lakini mbele ya Allah mnaenda kuambia nini? Kuonyesha kwamba watu kwa sababu Uislamu wako mbali nao, tena umbali ambao walikuwa mkubwa kabisa. Naam. Kwa hiyo anasema falhidayatu ila sirati, yani uongozo kuongozwa katika sirat, luzumu dini alislam, ni kulazimiana na dini ya Uislamu, wa tarki ma siwahu min aladyan, na vile vile kuyaacha yale ambayo yalikuwa sio hayo katika zile dini nyinginezo. Maanake watu wakawa ni wenye kushikamana na Uislamu na vile vile wakaacha yale mambo mengineyo yaliokuwa yamekuja katika dini nyinginezo. Mtu ukimwona kwamba ameshikamana na Uislamu ipasavyo na akaacha kufuata yale mambo ya dini nyinginezo, basi huyo mtu ameshikamana na Uislamu ipasavyo.
Walhidayatu fi sirat, na kuongozwa mtu akiwa yumo ndani ya njia, tashmalu alhidayata li jamii tafasili diniya, inakusanya uongofu au mwongozo yani mwongozo uliokuwa umekusanya pambanuzi zote za kidini, ilman wa amala, kielimu na kimatendo. Kwa maana mja huyo kielimu basi atakuwa ni mwenye kujua Uislamu na kimatendo atakuwa ni mwenye kuufanyia kazi Uislamu. Fahadha dua, basi dua hii min ajma'i ad'iya, ni miongoni mwa dua ambazo zilikuwa zimekusanya mambo mengi sana yenye manufaa. Wanfauha lilabdi, na dua hiyo ni yenye manufaa kwa mja. Walihadha wajaba ala linsan, na kwa ajili hii ndiyo imekuwa ni wajibu kwa mwanadamu an yad'u Allah bihi fi kulli rak'a, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kila rakaa, min salatihi, katika ile swala yake anuswali, lidharuratihi ila dhalika, kwa ule ulazima wake ambao yeye analazimika katika jambo hilo. Na tamko dharura, dharura manake ni tamko la maana ya ulazima. Sisi Waswahili ndio tunatumia hivyo hivyo dharura. Na dharura kidogo manake umelazimika wewe. Yani mfano unasema kwamba mimi na dharura kidogo ya kutokuja darsa leo, manake kuna kitu kimekulazimisha usije darsa. Na dharura mimi ya kwenda mjini, kwa maana kuna kitu kimekulazimisha lazima uende wapi? Mjini. Kwa hiyo dharura maana yake ni kitu kinalazimisha au cha lazima, ni tamko la Kiarabu, maana yake kwamba ni ulazima. Kwa hiyo dua hiyo ni dua ambayo ilikuwa lazima mtu aisome katika swala yake. Ndio Allah akaweka maneno maalumu ya yeye, yani ya mja wake kumtaka kwamba yasome maneno hayo pale alipoweka katika sura Al-Fatiha akasema, ihdina siratal mustaqim, tuongoze sisi katika njia ambayo ilikuwa imenyoka. Wa hadha siratul mustaqim, na hii njia ambayo ilikuwa imenyoka, siratal ladhina, ni njia ya wale ambao an'amta alaihim, ya wale ambao walikuwa umewaneemesha juu yao. Hawa walioneemeshwa ndo nani? Minan nabiyyin, katika wale manabii, wasiddiqin, na wale wa kweli, washuhadai, na wale mashahidi, wale ambao walikufa katika vita vya mapambano baina makafiri na nani na Waislamu. Hao ndio wanaitwa mashahidi. Na mtu vile vile anawezekana akaupata ushahidi hata ikiwa hajaenda kupigana mapambano, yaani yeye akawa huyu mtu labda alikufa hali ya kuwa amepata maradhi ya kumwambukiza, amepata maradhi ya kufanya nini? Ya kumwambukiza, lakini sio maradhi ambayo labda yeye alimwasi Allah ndio akayapata, la, yaani kwamba maradhi ya kuambukiza, labda maradhi ya kipindupindu, na sasa hivi kuna maradhi ya corona akawa ameyapata, na maradhi mengineyo, hata maradhi ya ukimwi, kwamba labda aliishika kiwembe ambacho alitumia mtu ana ukimwi na yeye akapata maradhi akafa, basi huyu mtu amekufa nini? Amekufa hali ya kuwa ni nini? Shahidi. Au amekufa alikuwa yeye amezaa akafa, huyu amekufa hali ya kuwa nini? Shahidi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na maswahaba zake akauliza, man shuhada fi ummati, ni nani ambao mashahidi katika umati wangu? Wale maswahaba akasema ni wale ambao wenye kupigana vita wakafa kule ndio mashahidi. Akaambia kama hivyo basi mashahidi katika umati wangu ni wachache. Baadaye akawataja mtu ambaye atakayekufa kwa kuzama baharini, labda alikwenda kuogelea lakini akazama, au alisafiri kwa njia ya bahari lakini akazama, lakini sharti awe ni Muislamu, tena ni mtekelezaji wa Uislamu wake, akafa katika ile bahari ndani ya yale maji, huyo amekufa hali ya kwa nini? Amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Au amekaa katika nyumba yake akaangukiwa na nyumba akafa, au kuna kitu kizito kikaja kumgonga akafa, huyo ni nani? Ni shahidi. Au amekufa kwa maradhi ya tumbo, Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akasema ni shahidi. Na yule ambaye alikuwa amekufa kwa kuungua moto vile vile ni shahidi. Mwanamke ambaye alizaa akafa ni shahidi. Akawataja Mtume sallallahu alayhi wasallam mashahidi katika umati wake ni wengi sana. Hata ambaye mwenye kutafuta elimu ni shahidi. Yule ambaye atakayekufa kwa ajili ya kumhami mke wake, katika hadithi imekuja man katala duna ahlihi fahuwa shahidi, mtu ambaye atakayepambana kwa ajili ya kumhami mke wake, labda umetoka wewe na mke wako, wakatokezea majambazi wakaambia chagua moja, nenda zako tuachie mke, au kwamba tukuue sisi. Sema mimi acha bora nende zangu. Unatakana upambane pale, unatakana ufanye nini? Upambane kwa ajili ya mke wako. Sio kusema kama wanawake wako wengi nitaoa mwingine tu.
Sio njia iliyo sahihi hiyo, bali unatakana upambane pale, upigane na wale watu, wakikuua wewe umekufa hali ya kuwa ni shahidi. Kuna mmoja katika maswahaba akamuuliza, je, nikiwaua wao motoni na wewe utakuwa umesalimika? Mtume akamwambia, hao ambao walikuwa wanataka kwamba wakuhujumu wewe ukapambana nao kwa ajili ya kujihami na kumhami mke wako au kuhami mali yako, basi wao ukiwaua wao watakuwa wapi? Motoni, na wewe utakuwa umesalimika na wala hutoingia motoni. Tumefahamu? Yaani hivyo ndivyo ambavyo Uislamu ulivyoelekeza. Kuna kisa kimoja ambacho kilitokezea katika hii miji yetu, maeneo ya Marhubi. Sijui Marhubi mnaifahamu? Marhubi. Sasa kuna jamaa alikuwa anakuja na Vespa yake. Kaja na Vespa yake, anatoka zake Bububu. Njiani akamkuta mwanamke. Mwanamke yule usiku akamsimamisha, akabidi amsaidie. Na sio vizuri lakini kumsaidia mwanamke ambaye alikuwa humjui wala humwelewi. Tumefahamu, hususan wakati wa usiku. Lakini yeye ikabidi kwamba afanye nini? Amsaidie. Sasa akaja zake mpaka kufika Marhubi pale, katika ile katikati ya Marhubi pale. Yaani wakatokezea vijana na mtaa ule mnaojua wale Mwembe wa Kumbi ile. Kwa hiyo wakatokezea vijana na mapanga na marungu, wakamsimamisha pale. Kumsimamisha wakamwambia, chagua moja. Ima utuachie Vespa yako au tuachie mke wako. Yaani tuachie Vespa yako uondoke na mke wako. Wao hawajui kwamba yule si mke wake wala sio nani yake. Au utuachie mke wako uondoke na Vespa yako. Akamwambia, Vespa yangu mpya naitaka mwenyewe. Wacha ngoachie yule mwanamke. Yule mwanamke sasa akaanza kulia, kwa sababu unijui. Ndio nataka mimi nikafanywe maudhi, nikafanywe maovu haya na yale kadha kadha. Akamwambia, mimi Vespa yangu naitaka, wacha niondoke na Vespa yangu tu. Wewe lia lakini mimi Vespa naitaka tu. Kumbe yule jamaa alikuwa na bastola. Basi akaburuta Vespa yake na kidogo kidogo mpaka mbele, baadaye akamshuti mmoja ya mguu. Kumshuti na bastola, bastola, wote wakakimbia. Na kuna watu serikali imewaruhusu kwamba kuwa na bastola, wafanya biashara kubwa kubwa wameruhusiwa kwa vigezo maalum yani. Hata wewe kama unafanya biashara kubwa unaenda serikalini unajisajili, unapewa nini? Unapewa bastola. Unakuwa unakaa nayo ili watu wakija kukuhujumu ndani ya nyumba yako, basi unakuwa kama reserve fulani. Basi akamshuti mmoja pale. Kumshuti wale wakakimbia, akamwacha mwanamke yule, akarudi akamchukua mwanamke akampakia. Yule mwanamke kulia, anataka kuendelea kulia na kumshukuru yule, anataka kumshukuru, lakini akaenda naye kwa sababu ametumia hadaa pale. Lao ingesema mimi vyote hivi siviachi, basi wale wangemvamia tu kwa sababu hapo karibu pale, hata zile kitendo cha kutoa bastola tusingepata. Lakini akabidi ajivute kidogo kisha amnini. Sasa mtu anatakana kwamba apambane kwa ajili ya nani? Ya mke wake, kwa ajili ya mali yake, kwa ajili ya kila kitu chake, yani kisidhulumiwe na wale watu ambao wenye dhulma. Naam, anasema kwa hiyo washuhadai na mashahidi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba mtu ambaye atakayeomba ushahidi kwamba ya Rabbi nifikishe mimi manzila ya shuhada, akawa ni mkweli na akawa na ikhlas, na hata kama ingelikuwa vita vitatokezea baina ya Waislamu na makafiri, basi yeye ingeshiriki katika vita, basi huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atamfikisha katika daraja ya mashahidi hata kama atakufa katika tandiko lake, yani atakufa katika kitanda chake, yani atamfikisha katika daraja ya mashahidi. Wasalihin, na waja wema, kwa maana hiyo ndiyo njia yao. Ghairi sirati, sio njia wale ambao almaghdubi alayhi, waliokuwa wamekasirikiwa juu yao. Alladhina, wale ambao arafu alhaqa, waliokuwa wameitambua haki, watarakuhu, na akawa wameiacha haki hiyo. Kal yahudi, kama vile nani? Kama Mayahudi. Mayahudi wao wamekasirikiwa kwa sababu wameitambua haki, lakini wakafanya kibri, wakaiacha kuifuata ile haki, kwa maana wakawa mbali nayo ile haki wasiifuate. Kwa hiyo Allah akawa amewakasirikia. Wanahwihi, na mfano wao. Kwa hiyo kila ambaye atakayefuata mfano huo, kwa maana mtu ashabainishiwa haki hii ifuate, akisha yeye akafanya kibri, akafanya inadi, basi hao Allah anakuwa anawakasirikia. Na wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitokezea watu hao, wakawa kwamba wao wamebainishiwa haki, wakawa wamefanya kibri, wakafanya inadi, wakaichukia ile haki na wakaacha, wakawa si wenye kuifuata ile haki. Kwa hiyo wakawa ni wenye kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera. Wala sirata, wala sio njia wale ambao adhalin, wenye kupotea. Alladhina, wale ambao taraku alhaqa, wao wameiacha haki, ala jahlin wa dhalali, wameiacha haki kwa ujinga na upotovu. Yani wao haki hawakuwa ni wenye kuijua, lakini wakaiacha kwa upotovu. Kan nasara, kama vile wanasara, wa nahwihim, na mfano wao. Fahadhihi sura, Basi sura hii shekhe anasema ala ijazatiha, juu ya ufupisho wake, juu ya kwamba imefanywa kuwa ni sura ambayo ilikuwa fupi sana. Qad ihtawati ala ma lam tahtawi alayhi suratun, imekusanya sura hiyo mambo ambayo hakuna sura ambayo ilikuwa imekusanya mambo hayo min suwari alquran, katika zile sura za Qur'ani. Ni sura fupi, lakini ina mambo ambayo imekusanya, sura nyingine haijakusanya mambo hayo. Fatadhammanati anwaa tauhidi thalatha, sura imekusanya aina tatu za tauhidi. Tauhidi ya kwanza tauhidi rububia, yani imekusanya tauhidi ya kumpokesha Allah katika uumbaji wake na uendeshaji wake mambo Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhadhu min qawlihi, tauhidi hiyo inachukuliwa na inapatikana katika kauli yake pale Allah aliposema rabbil alamin, yeye ndiyo mola wa viumbe wote. Hiyo ni tauhidi rububia, maana yake unampokesha Allah kwamba yeye ndio ambaye aliumba ulimwengu na kila kilichomo katika ulimwengu. Kwa hiyo unampokesha Allah kwamba yeye ndio aliyofanya hayo, hujamshirikisha ukasema kwamba hajaumba peke yake bana, na wako wengine walioumba, ameshirikiana wengine. La, bali wewe unasema Allah peke yake ndio ambaye alikuwa amefanya nini, ameumba. Kwa hiyo ukisema pale unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, ile rabbil alamin maana yake unampokesha Allah katika uumbaji wake na katika uendeshaji wake mambo. Wa tauhidi ilahia, na tauhidi vile vile ya kuabudiwa, tauhidi ya ibada. Wa huwa iqraru au huwa ifradu Allah bil ibada, nayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Yu'khadhu min lafdhi, inachukuliwa tauhidi hiyo katika tamko Allah. Na tulisema Allah maana yake nini? Nakumbuka au umesahau kidogo? Allah Allah maana yake nini tulisema? Umesahau kidogo. Tulisema Allah katika darasa za Ramadhani, Allah maana yake kwamba al-maabudu mustahiqun bil ibada. Maana yake Allah al-maabudu al-mustahiqun bil ibada, kwamba yeye ndio mwenye kuabudiwa tena mwenye kustahiki kufanya nini? Kuabudiwa, hakuna mwingine anastahiki. Ndiyo maana ya nini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maana yake sio nini? Sio Mwenyezi Mungu kama ambavyo Waswahili wengi walipokuwa wamezoea au wanavyoitakidi kwamba Allah maana yake ni nini? Ni Mwenyezi Mungu, kwamba mwenye izi Mungu. Hiyo ni lugha ambayo Waswahili wameiundaunda wakaona kwamba ndio Allah anasifikana hivi, lakini kwamba Allah, tamko la Allah maana yake maabudu mustahiqun bil ibada, ni mwenye kuabudiwa na anastahili kufanya nini? Kuabudiwa peke yake Allah jalla jalalu, ndiyo maana yake hiyo. Na hiyo ukienda katika tafsiri zote za Qur'an utakuta maana hiyo. Utakuta kwamba Allah inatafsiriwa nani? Mwenyezi Mungu. Labda tafsiri hizi za Kiswahili ambazo zilizoandikwa na mashehe zetu wa zamani, kwa sababu ni tamko limeenea, limezagaa na limetukusanya sote kwa ujumla wake. Kenda Wakristo na wao watakuwa unasikia wanasema nani? Mwenyezi Mungu. Ukija Waislamu utakuta kwamba na wao wanatumia nini? Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu wa Kristo na Mwenyezi Mungu wa Waislamu ndio huyo huyo au wanatofautiana? Nyinyi mkasema ndio huyo huyo. La, wao wana miungu yao ambao wanaabudia. Sisi dini yao hatukubaliani nayo. Au yupo ambaye anasema kwamba sisi dini yetu tunakubaliana na Wakristo? Anyoshe mkono, sema kwamba sisi tunakubaliana. Ikiwa anakubaliana basi huyo atakuwa Mungu wako wewe unakubaliana na Kristo ndio atakuwa mmoja. Lakini kwamba Allah yeye ana majina ambayo kwa mazuri, walillahi alasmaul husna fad'u biha. Allah ana majina yalikuwa mazuri, muiteni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fil asma'i, Allah anasema hivyo katika Qur'an, waacheni wale ambao wenye kuwabadilisha majina ya Allah. Kwa hiyo hii mwenye izi, wao wanakusudia kwamba mwenye izi maana yake izi utukufu, Mungu mwabudiwa. Kwa hiyo hii ni lugha ya Kiswahili wao wametunga hivyo Waswahili, lakini sitafsiriwe Allah kwa nini kuwa ndio Mwenyezi Mungu maana yake, la, sio maana yake hiyo. Umefahamu? Na wewe kama unamjua shekhe, mfuate mwambie, leo umepita darasa moja umekuta maajabu ya. Umesikia kwamba Allah kumbe sio maana yake Mwenyezi Mungu. Umeambiwa kwamba maana yake kwamba maabudu. Sasa kama anajua kweli atakwambia kweli, lakini kama hajui, kama na yeye fikra zake ndo zile zile mwenye izi Mungu ndo akajua maana yake ni Allah, hiyo sio maana yake. Na uzuri wa jambo, mwite Allah kwa majina yake alikuwa mazuri. Haya tushayasema katika darasa iliyopita kwamba mwite kwa majina yake yaliokuwa mazuri.
Na inawezekana hata hizo dua zako ambazo wakati unamuomba Allah umekaa mwenyewe, Mwenyezi Mungu jalie kadha, Mwenyezi Mungu jalie kadha, wakati yeye mwenyewe anasema walillahi alasmau husna fad'u biha. Wewe usimwite Mwenyezi Mungu, mwite ya Allah, mwite ya Rahman, ya Rahim, nijalie kadha, ndio majina yake hayo, kwa sababu yeye Allah amejithibitishia majina na akathibitishiwa na nani? Na mtume wake. Sasa litafute Mwenyezi Mungu limetoka katika jina gani, ikiwa Allah sio maana yake? Simeelewa au bado hamjanielewa? Wengine bado hawajaelewa, wanasema kwa hii utatuacha. Wengine wanasema kwa hii utatuacha. Sasa wengine inapita katika akili yao, hao mashehe waliopita huko wanatumia neno hilo vipi? Na wengine washafariki vipi? Wengine inapita katika akili zao, hao haipiti hiyo, inapita hiyo. Lakini sasa hii ni lugha ambayo watu waliitumia. Na shai kutoa mfano hapa hapa nikasema hata kuna lugha nyingine inatumika, si sahihi kutumika lugha hiyo. Lugha gani tulisema? Chooni. Tulisema chooni watu wanakuita wapi? Msalani. Lugha sahihi sala ndio hii sala ambayo tunaitekeleza. Huwezi ukasema swala. Ukisema swala ushasema Kiarabu. Sisi tunazungumza nini? Kiswahili. Kiswahili sanifu ambacho kilichokuwa kimepitishwa na wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Swala haitwi swala. Ukiita swala umetamka Kiarabu, inaitwa sala. Sisi tumefahamu? Sasa kielezi maana yake ile sehemu ambapo panatekelezwa ile sala yenyewe panaitwaje? Msalani. Sasa hii msalani ndo hapa, msalani ni hapa panatekelezwa sala. Sasa kule chooni mnaita msalani, sala gani inatekelezwa chooni? Sawa hiyo? Lakini ishazoeleka au haijazoeleka? Mtu anaona kwamba anaficha ukali wa maneno. Unaficha ukali wa maneno. Ukisema chooni ndio ushaficha ukali wa maneno. Kwa sababu kule kulikuwa kuitwa mavini na mikojoni. Sisi tumefahamu? Ndio kulikuwa kuitwa hivyo. Lakini ukisema chooni ushaficha ukali wa maneno, nenda chooni. Hamjaelewa, hamelewa. Sasa sio kwamba kitu ukiona kwamba kimezoeleka na wewe ukifuata hivyo hivyo tu. Wewe ujue kwamba kitu mbona kimezoeleka hivi na hichi kitu hakiko sahihi. Basi ukisha kujua kwamba iko sahihi, wale watu waliokuwa wamezoea. Hata ukimwona mtu awe vipi atakapokuwa amezoea, na Waswahili wanasema mzoeshe, akishakuzoea kuacha inakuwa ngumu. Hiyo jambo lolote ile ukishamzoesha, akishakuzoea kuacha inakuwa ngumu. Kwa hiyo mtu anasema hii jamii kwa kweli inatumia hivi, acha na mimi nitumie. Kwa pengine masheikh waliokufa walijua kwamba sio maana yake, lakini kwa jamii yetu inafahamu hivyo, wacha nitumie. Jamii itakana elimishwe, irejeshwe katika usawa ili watu wapate kujua usahihi wa mambo yako hivi. Haya, tumalizie kipengele hicho ambacho kiko. Kwa hiyo Allah maana yake kwamba maabudu mustahiqun bil ibada, wa min qawlihi, na katika kauli yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pia panapatikana nini? Tauhidi al-ilahiyya, tauhidi ya ibada. Wa tauhidi al-asma'i was sifat, na tauhidi asma'i was sifat, wa huwa ithbatu sifati al-kamali lillah, nayo ni kuthibitisha sifa za ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ana sifa ambazo kwa ukamilifu, allati ambazo athbataha li nafsihi, ambazo amejithibitishia mwenyewe, wa athbataha lahu rasuluhu, na amethibitishiwa na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, min ghairi ta'til, pasi na kubadilisha, wala tamthil, wala kumithilisha, wala tashbihi, wala kushabihisha, kwa maana Allah hajafanana na kiumbe chake chochote kile. Walillahi almathalul a'la, Allah yeye hafanani na kiumbe chake, kwa maana haistahiki kwamba waja wakamfananisha Allah na viumbe vyake. Haya, maelezo haya yamebakia ni machache, sijui kama tuyamalize au tufikie hapo. Lakini tumalize ili tukija tuingie sura mpya, si ndio? Tustahimilini kwa sababu hajabakia mengi sana. Waqad dalla, na kwa hakika imejulisha, ala dhalika lafdhi, jua lafdhi hiyo, alhamdu, tamko la alhamdu, kama taqaddama, kama ilivyokutangulia. Watadhammanati ithbata an-nubuwa, na vile vile sura imekusanya kuthibitisha utume wa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi qawlihi, katika kauli yake, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka alikuja nayo nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio nini? Ndio sirati. Kwa hiyo sura pia imethibitisha utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna dhalika mumtani', kwa sababu jambo hilo lenye kuzuilika.
Biduni risala, mtu hatoweza kuongozwa katika njia iliyonyoka basi na kufuata ule ujumbe alikuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ithbatu aljazai ala al-a'mal, na vile vile kuthibitisha malipo juu ya matendo. Fi qawlihi, katika kauli yake, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, kwamba sura pia inathibitisha katika aya hiyo kwamba watu watakuja kulipwa siku ya nini? Siku ya malipo. Wa anna aljazaa yakunu bil adl, na kwamba malipo yale yatakuwa kwa nini? Yatakuwa kwa uadilifu. Lianna dina, kwa sababu dini maanahu aljazaa bil adli, kwa maana yake ni malipo ya uadilifu, kwa maana watu watalipwa kwa uadilifu. Watadhamanat, na sura vile vile imekusanya ithbat alqadari, kuthibitisha nini? Kuthibitisha qadari. Wa anna alabda, na kwamba mja fa'ilun haqiqa, kwamba mja yeye ni mfanyaji kiuhakika. Yani kuna makadirio Allah amewakadiria waja wake, na kuna matendo ambayo mja amepewa khiari ayafanye matendo hayo. Kuna watu wanapinga kadari, kuna watu wanapinga nini? Kadari. Kadari maana yake yale mambo ambayo mja alofanya nini? Alokadiriwa, alopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wanasema kwamba hakuna kadari bana, wanapinga wao mambo ya kadari. Sasa hao ni watu ambao walikuwa waovu, ni watu ambao walikuwa maasi. Khilafan lilqadariya waljabaria, kinyume na wale ambao wanaitwa qadaria ambao wanapinga kadari, na wako wengine wao aljabaria kwamba wanathibitisha kila kitu kadari, kila kitu wanathibitisha nini? Kadari. Kwamba mtu anafanya maasi anasema kwamba ameshakadiriwa ni mwasi Allah, yaani mtu anasema hivyo, ni jambo ambalo halifai. Wanazuoni maulama wanasema la yajuzu alihtijaju fi almaasi bilqadari, la yajuzu alihtijaju bilqadari fi almaasi, haijuzu kwamba mtu kutolea hoja kwa kadari katika nini? Katika maasi, akasema ameshakadiriwa kufanya maasi. Sasa wewe kwa nini ulikuwa usiache ya maasi ujielekeze katika matendo mema kisha useme umekadiriwa huko, wakati unasema umekadiriwa huko? Simefahamu? Ni shetani tu anamchezea ili kwamba aone kama kwamba amekadiriwa, lakini kwamba haifai mtu kusema kwamba amekadiriwa katika maasi. Bal tadhammanat raddu ala jamii ahli albid'a, bali sura imekusanya majibu juu ya watu wote, watu wa bid'a, watu ambao wanakwenda kinyume na Uislamu walikuja nao Bwana Mtume sallam, wadhalal, na wale watu ambao walikuwa ovu. Fi qawlihi, katika kauli yake, ihdina sirata almustaqim, li'annahu ma'rifatu alhaqi, kwa sababu hiyo njia iliyonyoka ni kuitambua haki, wala amalu bihi, na kuifanyia kazi. Wa kullu mubtadi'in, na kila mzushi, wadhali, na kila mpotovu, fahuwa mukhalifu lidhalika, yeye ni mwenye kwenda kinyume na njia hiyo. Watadhamanati, na sura vile vile imekusanya ikhlas ad-dini lillahi ta'ala, imekusanya kwamba kumtakasia Allah dini yake, ibadatan kiibada, isti'anatan, na kutaka msaada vile vile umtakasie Allah. Fi qawlihi, katika kauli yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, falhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani zote anastahili kushukuru Allah Mola viumbe wote. Mpaka hapo itakuwa imemaliza maelezo ya Suratul Fatiha. Tukija insha Allah tutakuja kuanza qul a'udhu birabbin nas na maelezo yake ambayo wanazuoni wameyatoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.